Allo famille, allo famille. Tulikuwa nataexpliquer kidogo ku lutte yenye ilikuwa ya ubwana hapa hivi. Ndeza sema kwanza lutte ya babiana ilifanya kazi na ile maveillée yenye ilikuwa inafanyika kila siku ilitingiza bitu kabisa. Kama vile kengele ya mjini, Kiswahili facile, tukasema na shie tuexpliquer kidogo na ka analyse kadogo. Kubatu biko ma confusion, biko najiuliza kama bamwa banasema Mutamba bali iko mu prison centrale, bengine banajiuliza Mutamba iko wapi vya vile, mais kufatana na ngisi tumepata habari Mutamba haiko mu prison centrale, hapana. Mutamba balimpatia 3 ans de prison de travaux forcés. Ni kusema ile 3 ans ataifanya ni mu état yenye atakuwa surveillé, mu résidence surveillée. Alipasha kuifanyizia kwake, lakini bakaona kama kwezi kwa sécurité ya bien na ikaomba bakachange maki batamutia quelque part kwenye batakuwa najua batamucontrôler bien selon ngisi biongozi balisema. Ni kusema yenye nanyintéresser hapa tu na yenye natuintéresser ile kusema kama hataingia mprison centrale, hapana, hataingia mule. Na ingine kitu moya akose hatakuwa na droit ya kuvoter ama kuexercer makazi fulani fulani ziko public, kusema haizi postuler bile vyote havitakuwa. Alors muna comprendre bitu kwenye biko binaendea isi wanasemaka le peuple gagne toujours. Lutte babiana ilifanya kazi niteteke ile ingekuwa nguvu kabisa. Bon, kama vile kila siku unakuwa watu wanafurahiana kwa watafurahia kuko walina nasema pourquoi bakumutia prison centrale, bamwa bakakwazika seke bamwa ndio ilikuwa furaha yao, mais na kuko bengine babiana sasa ya bien ya nchi bo bakuwa nafurahia mwenzabo kiana ashuke mprison, hapana. Seke kubabiana wote benye biko na patriotisme banafurahi usipoona Mutamba kuingia mprison centrale kufatana na affaire yenye ilikuwa napitikana na mambo ngisi ilikuwa na ngisi be balikuwa wanafuata mzuri ngisi walikuwa nasamba. Kwa ufupi njo ile, alafu kusikue confusion, Mutamba hataingia mprison centrale, hapana, atakuwa kando njo kwenye atakuwa mu résidence surveillée, atafanya les 3 ans biko na msurveiller hapa mwenchi. Kwa ufupi ni ile tulikuwa natasema. Ok, merci, njo information nilikuwa napenda tupartager pamoja.